Mama mwenyewe saa hii hata ni ile tukipatana anaweza niita chokora. Zingine nimepata kadhaa nimeamua niwapelekee. Na dakika ya mwisho ndaitwa chokora. Hiyo kitu inafanyanga na feel du. Ndio unaona mimi sipendi hizi vako zangu. Hii ng'ang'o hii yenyewe kuongea ukweli mali inanipeleka ni venye watu wanavaa kukupemboka, mnakutana nao tena hapo kwa ng'ang'o, unaona.
Kwa hivyo una feel cham imekuharibia life.
Imeniharibia life ukweli juu yenyewe mimi hadi watoi wangu sisomeshi. Mamako na mmoja, mimi mmoja ninalelewa na mokoro. Mimi mwenyewe hata keja hakunaku. Mimi labda niende kwa beste ama ninyemeree nyemeree niingie huko kwa mokoro, maidha kama ye ni dozi dozi. Nirauke maidha ingine nijipeshu kabla mzae akuje, unaona. Juu mimi hadi wife tuliachana juu ya mastim. Nilikuta siku moja vacant bwana. Na unaona ile kitu inanikatisianga ni wife kuipa na vitu zangu na alienda nazo wako na ng'ondo hapa junction. Sasa huko niko sasa mimi huko yani mwenda tu kutembea naona vitu zangu jo. Na mimi na hustle tu yenyewe nakaa hivi hivi. Ni ngori ndio unajipata ngasa huko kwa mang'ang'o umebleki kopa. Mimi nataka goda nimalizie steam juu yenyewe. Kuraukanga ingine na raukanga je, unaweza sema nimeenda mboka juu mimi urauka hadi hata mbele ya mwenye steam. Unaweza fikiria ni mjei watu wanaongoja. Watu wakombogia mtu zaidi ya dhati. Eh? Hey, wanaulizana kwani hakuji? Imefika hadi muadhini wa pili ameadhini, ai hakuji. Yenyewe basi mimi naweza sema naweza taka kuombewa sana nitoke juu.
Hizi maulevi tu zimeniharibia vitu mingi, like nimepoteza more than 20 jobs. Kila mahali inaandikwa, arrogance inaingia, kiburi inaingia, nafutwa. I am regretting kwa sababu ya ulevi, imeniharibia ndoa, imeniharibia maisha, imeniharibia mpaka hadi watu hujiuliza, we ndio ule daddy kweli ama we ni daddy mwingine? We ndio ule daddy ama because wananiona ni kama mi ni mtu mwingine, yani different sana, because siwezi waprovidea vile nilikuwa nawaprovidea.
Vitu tatu unaweza sema pombe imekuharibu nazo ni kama gani?
Nishachukuanga vitu kwa nyumba, nanunua kitu, nilinunua ngiri mbao. Naenda naipatiana na dhao sita jo. Pombe nao ndio imeniharibia sasa ndoa kabisa, imeenda na meno zangu, imeenda na afya yangu juu mimi sikuanga hivi, mimi nilikuwa mzito. Sasa hiyo unaona
Wewe ungetaka God akusaidia aje?
mimi ningetaka tu wenyewe God change life yangu na nipe yani ile emotion ya yani nikuwe tu mtu wenyewe, hata nikiingia kwa watu nakuwa mtu wa kupendeka kweli.
Kwa hivyo endelea tu kukam church, endelea tu kukam hii mitini yetu ya street, na hivyo ndivyo mtu huendanga akiovercome.
Mimi nilikuwa mtu machang'aa mbaya sana. Nilikuwa naingia kwa ng'ang'o. Na mkanguare naenda natulia hapo na kabatua hapo. Nikiona mtu ameitisha kiglasi akimeza hivi pia mimi namsaidia kumeza na macho akiipeleka mpaka anaiangalia venye anameza. Alafu anatingisha glasi, anatingisha glasi ndio naridhika. Namwangalia, unasikia jamaa amenionea huruma, ananiambia hebu niendee fegi. Kiendea fegi ananiambia wekewe wa dhate. Ndio nakaa karibu naye naona huyu amenisaidia juu mimi yenyewe ng'ang'o nilikuwa mtu ng'ang'o sana. Mpaka namwambia umeniokoa, nilikuwa natetemeka, nilikuwa natetemeka mbaya sasa inaona ananiambia si uko fiti, uko fiti sawa. Sasa akinibaia 30 bob napata hiyo ndio nakaba nao hapo, sitaki kuamka na sitaki ishe mpaka mama wa pombe anapiga kelele. We na hii pombe yako bado ishi ya dhati juu ya wale walikuwa wanakunywa walienda, wengine ndio wanageuka tu, bado mimi nimekaba hapo stoki. Ndio mimi naambia Mwenyezi Mungu ni asante juu mimi sikuwa najuanga mlango ya church. Mimi sikuwa najua mlango ya church yangu ilikuwa ni kwa ng'ang'u. Hata nilikuwa na fuku zangu naenda nakaa hapo nje kwa mawe. Naangalia tu wenye wanaingia na wenye wanatoka. Wenye wanaingia na wenye wanatoka. Ndio nikarudi nikajua maneno na church, nikaona Mwenyezi Mungu ni mzuri kwa sababu siku kama hii ya leo nilikuwa nashinda huko kwa chang'aa hata kama sina do.
Raundi hata sidhani watu wanakimbilia umaraya sana hivyo kama drugs. Regret yangu nilijuaje dhianga? Haiwezi ningejua pombe. Si uongo. Kama si pombe hata labda ningekuwa na matiplo mingi sana. Si ati nini pasi, sikudanganyi. Madhara ya pombe utapoteza vitu mingi. You can lose your family. Kwanza.
Family kwanza first jo. Poteza familia ni kitu mbaya, upoteze hera, afya bado. Unaonaga mtu nguare mbaya, ni huko. Yani steam ndio blanda mimi hata kwanza steam ndio inamaliza vijana. Ninaweza ambia maboys huko nje jo. Place poa naweza kaa nini yani nika hivi jo na nimedi jo nifikirie. Unaona ile kumedi tu nafikiria Christ ni hapa. Unafikiria mpaka ukiomba mpaka unasikia yenyewe kweli. Kwa hivyo hapa hivi presence ya God inakuwaga. Na maombi yako pasi inafikaga. Siwezi kudanganya, hatulakigi.
Amen.
Pasi hajaituachilia. Kwa hivyo mimi najua jo, mi mali this is a place to be.
What do you think boy child anaweza pata akikuja hapa kwa hii church?
Kuna guidance, counseling, wanataka role model. Pasi wewe uko na hizo quality zote. Pastor Steve jo ni baraka kwetu. By the way, we are privileged to have this pastor. Thank you.
Niko na kitabu hapa ambayo nimeandika, na kitabu hiki ni historia yangu na mambo ambayo nimefanya, na ningetaka sana uweze kununua hiki kitabu kiwe baraka kwako. Ni kitabu ambayo is a life transformation, na hii kitabu ukinunua unanisaidia kuhubiri Injili na unanisaidia kubadilisha maisha ya watu, maana ninabadilisha maisha ya watu wengi na nimebadilisha ya wengi. Na kwa hivyo ningetaka ununue hii kitabu na iuza 1000, na pia unaweza nunua hata zaidi ya 1000, maana unanisaidia kufanya ministry ambayo sana sana ninafanya kufikia wale ambao wako kwa street, wale wako kwa drugs, wale wako kwa pombe, wale wako kwa prostitution, na ninawasaidia jinsi ambavyo wanaweza ondokea hayo maisha na kuwa na maisha mengine mapya, na wanapobadilika tunataka kuona wakijifanyia kazi. Na kwa hivyo pia niko na mahali ambapo nimepata, nataka kuanzisha kazi za kushona, nataka kuanzisha kazi ya beauty na salon mahali pale, na pia nataka kuanzisha mambo ya barber shop na pia welding, mahali pa kutengenezea milango na madirisha. Na ningetaka sana uwe sehemu ya hapa mahali tuweze kubadilisha maisha pamoja na wewe, hasa kwa wale ambao ninafikia wanabadilika, waweze kupata kazi wanaweza jifanyia na waweze kuana na living. Hata tunapo empower spiritually, pia tu empower wapate kitu ya kuana na living. Kwa hivyo nawakaribisha sana kupata hii kitabu. Ni rahisi, unaingia hapo kwa link yangu unanunua kitabu, ama hii kitabu unaweza ikujia kwa ofisi yetu pale Baba Dogo. Pia kuna duka ambazo hii kitabu iko, unaweza enda kwa hizo duka kama ziko karibu na wewe tukuelekeze na uweze kupata kopi ya hiyo kitabu. Na kwa kufanya hivyo, mimi na wewe tutabadilisha maisha ya mtu, na pia we maisha yako Bwana ataibariki. Barikiwa sana. God bless you. Amen. Neno la Bwana linasema katika kitabu cha John chapter 19 verse 30, basi Yesu alipokwisha kupokea ile ziki alisema, imekwisha. Akainamisha kichwa chake, akasalimu roho yake. Yesu alipokuwa pale msalabani, mambo yote yaliishia pale msalabani. Na akiwa pale msalabani, kabla afe alisema yote yamekwisha. Na leo niko tu hapa with one an assignment kusema ya kwamba yale yote ambayo umekuwa ukipitia magumu, challenges, yale mambo mazito ambayo umekuwa ukipitia kwa maisha, nimekuja tu hapa na neno moja ya kwamba leo imekwisha in Jesus name. Pokea hilo neno na wacha hilo neno lifanye kazi katika maisha yako. God bless you. Amen and amen.